Okay, so I think today tunaenda kuangalia namna ya kutengeneza service na namna ya ku-inject this service from scratch without kutumia ng generate, kwa sababu kuna vitu ambavyo unahitajika kujua ndani ya service, na it won't be long, itakuwa ni fupi tu lakini ya kufahamika. Okay, so I have some data from my JSON files ambazo nitazitumia kama dummy data, lakini what I'll be doing today ni same as utakuwa na data zako kwenye specific database au kama na endpoints zako umezitengeneza, na itakuwa ni similar na nitakavyofanya. Kusema mimi nitatumia JSON files. Okay, so kwa kufanya hivyo basi kwenye application yetu mara mwisho tulitengeneza just hizi navigation na routing pamoja na kuweka some icons hapa. Okay, so leo tutaenda ku modify kidogo, tutatengeneza services. Kwa kutengeneza services kwanza, ninavyopenda kufanya mimi ndani ya folder langu la project ya app natengeneza folder la service ambayo for now liko empty. Kwa nitatengeneza folder la service. So kutengeneza folder ni rahisi, just utahover kwenye application yako then utatengeneza new folder ambayo utaita services. Ndani yake tutatengeneza folder nyingine ambalo hili nitaliita users. Okay, sawa, tutaita hivyo. Humu ndani okay, nitatengeneza new folder nyingine ambalo hili nitaliita, okay, nitaliita labda what, nitaita, okay, auth services. Okay, kwa tufanye hii ya users. Okay, kwa hii ya user naomba ni rename profiles. Okay, nitaita profiles. Okay, kwa humu ndani utarename unavyotaka. Humu ndani ya hii profiles nitatengeneza new file ambayo hii nitaita profiles profile.service.ts. Okay, so kuweka .service.ts na unamwambia Angular kwamba this is a service class ambayo tunaenda kuitengeneza. Kwa hiyo ndani yake kitu cha kwanza ambacho tunatakiwa kufanya, kitu cha kwanza tutatengeneza class, okay, ambayo class itakuwa jina la hiyo service ambayo nitaita profile service. Okay, then itakuwa class yangu nishaimaliza, lakini beware, unatakiwa ui export class yako sababu tunataka kwenda kuitumia katika components tofauti tofauti. Tutaka tutumie hii service kwenye components tofauti tofauti. Kwa kitu cha pili tuta inject HTTP client, ambako tunajua tushazoea kutumia constructor, okay, which is a good way, lakini pia I'll show you another way of doing this or without using a constructor. So tuta inject HTTP service na nitaonyesha namna ya kufanya hivyo. Kwa nitatengeneza private property ambayo hapa nitaita HTTP, and then nitamwambia kwamba hii ni from HTTP client, this is a type. Okay, then tuta inject, ambayo inject ni just a function ambayo inatoka kwenye Angular core, then ita import inject, then tutamwambia tunataka tu inject nini, HTTP client, and then we're done. Kwa baada ya hapo sasa tunaweza tukatumia hii HTTP client kuweza kufanya mambo yetu. Lakini kitu cha kwanza, kitu kingine ambacho tunatakiwa tufanye, inabidi tuwe na endpoint URL. Where do we place this? Kwa nitatengeneza hapa database URL. Okay, nataka hii iwe private. Kwa njia nyingine kuandika private naweza nikatumia hash, na hii ni another topic, kwa nini tutumie hash au kwa nini tutumie private. Okay, but this is the most secured way kuliko kutumia private ya kawaida, na kuna sababu zake. So this is another topic kuongelea kuhusu namna ya kutumia, namna gani utumie this hash na kutumia private keyword. Okay, huwezi kutumia zote kwa pamoja, unaweza kusema private. Okay, I think unaweza, but this is another way of saying private property. Okay, kwa hiyo hapa ndani yake tutakuja kumwambia kwamba humu tunakuja kustore our endpoint, labda tutamwambia HTTP. Okay, then tutakuja.
Kumwambia this colon, alafu tutamwambia localhost. Okay, then tuta specify your port number, maybe 8080, port number zenu watu wa Spring Boot. Then uta specify your path, kwa labda utasema profiles. Okay, au wengine anasema API v1 profile. Okay, so hapo utaweka endpoint yako. Okay, so lakini ukiwa na services nyingi hii itakuwa sio best practice ya kufanya. Kwa inabidi uwe na sehemu ambapo unazi store hizi data nini, una store hizi endpoints zako. So utafanya hivyo, utafungua new terminal, kwa utakuja kwenye terminal yangu, unapiga control backtick au control shift backtick, then nitakuja hapa nita add new terminal. Then baada ya hapo nitamwambia kwamba okay, I need to generate something. So kitu ambacho naenda kugenerate hapa, nita generate kitu kinaitwa environments. Okay, ili muweze kuona clear, nawekea vizuri muweze kuona, nitatengeneza kitu kinaitwa environments. Okay, so nenda kanitengenezee folder ya environments na niwekee configuration zote ambazo zinatakiwa kuwepo. So Angular atafanya kila kitu kwa ajili yako. Environments, piga enter. Okay, and then tutakuwa tushamaliza. Kwa tutatengeneza folder na ndani kutakuwa kuna files mbili, moja environment.ts na development.ts. Kwa sasa tutatumia hii development.ts. And now nitakliki hapa control click ama alt click ambayo mnatumia based on operating system. Okay, kwa nikibonyeza control click itanipeleka kwenye hii environment.development.ts file. So ndani yake nitatengeneza new property ambayo nitaita base URL. Okay, then nitamwambia kwamba this base URL hii inatakiwa ikae my path ambayo nitaenda kuzipata file zangu. Okay, so the path nitaweka hapa ni HTTP, okay, then colon, okay, sorry, colon localhost, then tukasema tunaenda port, and then utaweka your path. Okay, lakini wengi tunakuwa tunaishia hapa kwa maana yetu. Okay, lakini sasa kutokana kwamba faili yangu mimi zipo kwenye JSON file sitofanya hivyo. Okay, so this is an object, not equal, ndio colon. Sasa mimi nitaweka path ya faili yangu ambako ipo. Okay, kwa ukiangalia hii ipo ziko relative data pamoja na environment.ts. Kwa nitamwambia nenda kwenye folder la data, utakutana na faili yangu inaitwa user.json. Okay, user.json. Lakini kwa hapa naomba tuishie hapa, nitaifanya hivi, nitaishia kwenye data. Okay, folder la data, then nitakuja kwenye profile service hapa. Sasa tutakuja tutamwambia kwamba tumia endpoint URL ambayo nimeidefine kwenye environment.development.ts hiyo hapo ambayo nimeimport. Kwa naenda akachukua hiyo base URL. Na kama unakumbuka base URL yetu hapa tumeweka tu data ya specify file, lakini unaweza kutumia sehemu nyingi. Kwa nita concatenate, nitamwambia sasa kuna file inaitwa user.json. Hilo ni file ambayo tutaenda kuitumia. Control S to save and everything will be working correctly. Kwa tayari kila kitu kinafanya kazi na error mpaka sasa hivi. Then kitu kingine ambacho nitafanya, nitaenda kutengeneza method ambayo nitaita fetch, okay, profiles. Okay, fetch profiles ambayo hii itakuwa ni method, na kama kawaida kufetch ama kuget, mara nyingi hatutarajii kupokea input yoyote au parameter yoyote. Kwa hii itakuwa ni type ya observables. Okay, itakuwa ni types of observables. Na kwa sasa nitaweka any kwa sababu sijatengeneza interface yoyote kuhusiana na users. Okay, kwa kutokana na kwamba tumeweka hii ni type ya observables, hii itakuwa ndio return type yake. Ni method ambayo ina return an observable. Okay, tutaongelea kuhusu observable kwenye upcoming videos, lakini hapa lazima nitumie return keyword kwa sababu tayari nishaiwekea return type, na hii return itakuwa inarudisha this dot HTTP Okay, dot get, tunaenda ku get something, na hapa pia nitaweka any the type ambayo nimetumia hapa, nitaidefine pia hapa. Then kwa sababu hii ni method ya get, inachukua only one mandatory parameter na options. Okay, kwa hapa nita define path yangu, ambayo path yangu ni ambayo nataka tuipitishe hapa ni this dot base URL. Okay, hizi zingine ni options. Okay, I think kwa hapa tutakuwa tushamaliza kutengeneza method yetu ya kwenda kufetch some data. So nawakumbusha tu hapa, kwa mimi nimetumia file, lakini utaweka endpoint yako ya backend ambayo unaitumia, kama ni ya Spring Boot ama ni ya Express, utapata, utachukua URL yake utaiweka huko kwenye environment. Okay, so kitu kingine ambacho tunaenda kufanya hapa ni kwenda ku inject hii service kwenye component. Sasa hatuwezi ku inject kwa sababu hapa hatujamaliza kuifanya hii service iwe ni injectable kwenye to all the components kwenye application yangu. Kwa hiyo tufanye hivyo, nitatumia decorator ambayo kama @injectable. Okay, anatoka kwenye Angular core. Then ndani yake ana options, ana objects ambazo zipo, not options, objects, ambayo property yake kubwa tunatumia nini? Property yake kubwa moja tunatumia provided in. Okay, kwa hii tunataka iwe provided wapi katika application yetu? Tutamwambia at the root. Okay, kwa hii itakuwa available kwenye all of our applications, tunaweza kuitumia. Okay, na kwa sasa tutakuwa tayari kwa ajili ya kwenda kutumika hii service. So nitakuja kwenye component yangu, nafunga hizi. Nitakuja kwenye component yangu ya home ambayo nimeitengeneza, nitengeneza pages nimetengeneza, na kifungua ndani haina kitu sasa hivi. So what I'm going to do, nitakuja kuitumia hii service, na kama kawaida nitatumia njia yetu mpya ya kuinject service. Kwa nitamwambia private. Okay, nitamwambia private, then nita define your property ambayo itakuwa ni profile service. Then nitamwambia sasa kwamba this is from profile service and I'm going to inject the service which is profile service. Notice ya kwamba unaweza ukatoa hii type na still ikajua kwamba hii kutokana na kitu ambacho umekiassign hii ni property ambayo ina hold profile service. Okay, so kwa kuendelea nifanya hiyo kubwa. Okay, kwa kuendelea hapa tutatengeneza method and init. On init ni interface, kwa inabidi tu implement, kwa implements on init. Okay, na kama kawaida tuta implement na on destroy. So inabidi tu implement hizi methods zote mbili, kwa implement all interfaces, na tayari tunazo hizi hapa interfaces zetu zote mbili. Napenda kuziweka kwa chini. Okay, so after that tutamwambia sasa kwenye on init, after our application is initialized, our component is initialized, tutamwambia sasa ngoja nitengeneze kitu kingine cha mwisho, private profile subscriptions. Itakuwa natoka kwenye RxJS subscription subscription hii hapa from RxJS. Then nitamwambia kwamba hichi kitu tutakuja kukiassign, kinaweza kuwa ni null, lakini for now it doesn't matter. Kwa this dot profile subscription itakuwa sana this dot profile service, ambayo this is a profile service. Then naweza ku access method ya ndani ya fetch profiles, na method hii tunaona, kumbuka tuichukui chochote, just enda ku return our data. Then hapa tutamwambia subscribe, na baada ya kusubscribe, okay, tutafungua curly braces, then tutamwambia next. Notice kwa wale ambao wanatumia kwenye subscribe wanatumia Wanatumia hii njia, wanatumia what kind of, yeah, wanakuwa wanasema data, wanatumia hii njia, okay. Lakini pia utakuta kuna watu wanatumia njia hii ambayo tunatumia sasa hivi ya kufungua braces, okay, kama hivyo vyovyote utakavyofungua, then tutatumia next. This ndio njia mpya ambayo imekuwa proposed, tutamwambia next. Kutokea kuna response yoyote ambayo imerudishwa, basi tutahitaji kui log hiyo response, okay, ili tuweze kuona kitu gani ambacho kinarejeshwa. Lakini hapa chini tutakuja kumwambia, na pia kama utakuwa kuna errors zozote, okay, pia tutahitaji kulog hizo, tutahitaji kulog hizo errors. Naona leo keyboard inanikataa. Tutahitaji kulog hizo errors. Okay, lakini kuna nyingine ya complete, and this after our tumeshamaliza ku fetch our data, kila kitu kishakuwa successfully, itakuwa executed hii return hii callback function, and we can log anything. Tutaona zote zinavyofanya kazi. Tutamwambia completed. Okay, so hapa let's go and see kwamba data zetu zinakuja. Okay, lakini pia kabla ya kufanya hivyo tutamwambia hapa this kwenye ng on destroy, kama hii component ikiwa destroyed, basi tutumie hii profile hubs kuweza ku unsubscribe ili ya kuavoid leakage, memory leakage. Okay, kwa tukiangalia kwenye application yetu, tufungue console and I think I'm having home. Okay, tukija kwenye home, nothing is displayed. Okay, tunaambiwa kuna null injector, no provider for HTTP client. Okay, so beware kwamba tunatumia Angular from 17 to 18. I think I'm using Angular 18. Okay, kwa most of the components ni standalone, all the components of the components are standalone na hatuna ng module. Kwa wapi tutaenda ku import HTTP client module? So in our import array tutaingiza HTTP client module. Okay, I'm gonna import this ambayo inatoka kwenye Angular common HTTP and save, and hopefully the error itakuwa imetoka. Rudi kwenye home. Oh, still bado tuna error. Okay, so hapa inaambia this HTTP client module is deprecated. So this is part of learning. Sasa mimi sijui error naitoa vipi ndugu zangu. Hii video itabidi iahirishwe sababu mimi mwenyewe ni mgeni kwenye hao. Okay, so I was joking. Kuna njia ambayo ya kufanya hivi ya kutoa hizi error. Kwa hiyo njia imekuwa deprecated. Kwa hiyo usije ukashangaa sasa mimi nita get vipi data zangu. Okay, so utakuja utafungua this panel hapa, ku panel yangu hapa, Explorer panel, then utakuja sehemu imeandikwa app.config.ts, utaingia humu ndani, you have to import the provide HTTP client. Okay, kwa sababu nao tunatumia provide HTTP client ambayo pia inatoka kwenye Angular common HTTP. So this is the new way ya kufanya hivi, na error itakuwa tayari ishatoka hopefully. So yeah, error imetoka, lakini tunaambiwa kwamba the data user JSON not found. Okay, inatuletea 44 hii, this is an error kwamba hakuna hichi kitu. Okay, so tunafanyaje sasa? Tumekosea path tu kwa HTTP localhost JSON. Kwa tunarudi kwenye environments development.ts, then tutamwambia okay, Let me use two, yeah. And did I save this? Okay, let me refresh. User.json. So then we do service. Kwenye service na return an array of data, lakini hichi kitu hakipo sasa. Hii error ni kwamba 404 not found. Hii bado ni shida ya path. Okay, sometimes ya kwenye root hapa source, and then we're going to the data. Is it necessary? Nimesahau neno source. Why? Okay. Source data. Okay, let me move this folder inside the app, or inside the asset, not app, inside the asset. Oh my god. Inside the asset, then move inside the asset folder, move hapo, nitaambia kwa sababu gani. Then what I'm gonna do ni kwamba nitamwambia nenda kwenye assets, okay, environment, nenda kwenye assets, then nitakuta data zangu. Okay, now we have our data. Okay, sito skip hii part ambayo nilikuwa ninasumbuka nayo. Niambia kwa sababu gani kuna hii error. So hii structure hii project, tuna source, tuna app, tuna assets. Hizi zimekuja by default. Okay, assets, app, environment tumegenerate. Sasa tumetengeneza folder la data, nimeliweka nalo kwenye liwe ni relative na hizi folder ambazo zimetengenezwa na project, which means I was needed to specify ndani ya angular.json. Ukija kwenye angular.json utakuta tayari assets lilishakuwa specified, lakini mimi data nilikuwa sija specify. So this is an issue, na ndio maana nimeweka ndani ya assets. Nikileka humu, nikianza kuspecify hapa, itabidi ni restart tena server yangu, kitu ambacho sitaki. Okay, so hopefully data zetu zishakuja hizi hapa. Now tunazi display vipi kwenye our component? That is another question. Okay, so kuzi display sasa, sababu tushazipata data zetu, turudi kwenye app home component, I think ni home component, not an app component, home component, pages, home component.html. Then in here, okay, nitatengeneza vikadi vile vitatu. Okay, so create div called cards, nitatengeneza card. Okay, then ngoja niite card container, then ndani yake nitatengeneza card. Okay, I think this is great. Na kama nina bootstrap nitaweka class ya container. Okay, so ninachokifanya sasa nitakuja kuloop kwenye hii card, kwa nitatumia at for Okay, nitasema for profile, okay, of profiles, okay, then nita track dollar sign index and nita close kama hivi. So now tuna track lakini profiles hatuna. Okay, hatuna profiles, kwa which means we have to create this array. Okay, we have to create this array. Kwa kitu ambacho nitakifanya, nitaicopy hii, nitakuja kwenye TS. Okay, so I think I'm going too fast, may copy hii, right click, copy, then unaweza ukaja kwenye go to component. Okay, au unaweza ukaja kwenye component yako hapa ukaja kwenye TS, then humu ndani ya TS utakachokifanya utaitengeneza hiyo TS. Okay, utasema profiles, ambapo kwa sasa tumesema hatuna interface, tumwambia any, then uta create an array, empty array kwa ajili ya initialization. Okay, then hapo kwa sababu tulikuwa tuna log data zetu na tushaziona zinarudi, uta open braces, then utamwambia kwamba sasa hizi response tunataka tuziassign kwenye profiles. Kwa hiyo utamwambia profile sasa this dot profile, sababu hii ni property ya class, lakini uzuri kwamba VS Code is intelligent enough to know that unahitaji profile hii. So this is dot profile ni sawa na the response, kwa sababu response yetu ambayo inarudi as an array kama tulivyoona kwenye console hapa. Okay, and now tukisave the error inakuwa is gone. Kwa sasa tunachoweza kukifanya hapa kwenye home, tunaweza tukamwambia sasa tunataka profile dot username. Okay, dot username, na tutapata username za wale vijana wetu wote ambao wanarejeshwa. Kwa wanazijuaje hizi username? Kama tulivyofanya mwanzo, tukija kwenye TS hapa, kama tulivyolog mara ya kwanza, tutazilog hizi profiles tuzione ndani zina nini. Okay, so profiles tutazilog tuzione ndani zina kitu gani, na tukizilog tunaona kwamba profile na developer ID na email na profile image na user ID and user name. So kitu ambacho tutakifanya hapa, tutafanya styling a little bit. Okay, kwa tutatengeneza hizi cards, tutamwambia sasa, sababu hii ni card, style, sababu hii ni card, tutataka iwe na box shadow ambayo itakuwa almost 0 kwa 0, bottom right na okay, na pia tutaweka kidogo something here, one rem, na tutaipa some shadow color. Okay, baada ya hapo tutakuja tutafanya some padding. Okay, padding yake all around itakuwa ni 1 em. Na take two time to refresh. Okay, tafunga hii, tayari tuna kadi zetu ziko. Okay, so now tutadili na container hii. Inaonekana hatuna class ya hatuna bootstrap, kwa hiyo tutatengeneza container yetu yenye style. Then tutamwambia kwamba max width itakuwa ni 1200 pixels, margin itakuwa ni 0 auto. Okay, tayari. Then what we're going to do, tutakuja hapa tutamwambia okay, kwenye kadi yetu tuta display our card the flex. Okay, tayari tuna vikadi vyetu hivi. So tunataka kwa each card min width ya each card tunataka iwe labda angalau ni 200 pixels. Okay, na min height Fit the content, which is what it's doing right now. Okay, kwa tayari kadi zetu hizi hapa, interface flex, then tuta add some gaps. Okay, kwa gap for each itakuwa ni 1 em. Okay, this is nice. Okay, kitu chingine I think hapa margin ya juu niweke 1 em pia na chini. So kadi zetu nataka zi display at the center. Okay, na kitu chingine cha mwisho what we are going to do ni kwamba tutakuja nifanye nini hapa? Okay, ngoja niache mpaka nitakapokumbuka, lakini tutaingia kwenye card, tuta modify kidogo. Okay, kwa hapa tutatengeneza sehemu ya profile image. Okay, kwa tutakuwa tuna div mbili. Ya kwanza itakuwa profile image na div ya pili itakuwa ni dot content. Okay, so same wise tutamwambia display as flex, and for this one profile image style. Okay, na ngoja tuache kwanza. Okay, ndani tutakuwa tuna image dot source, ambayo source ya image tunatarajia itoke kwenye data zetu. Kwa hiyo tutamwambia profile dot, tumesahau kule tunarudisha nini sasa, tuangalie image tunaipataje, property yake. Image inaitwa profile img. Okay, profile dot profile img, and voila. So here are our profiles na page yetu ina scroll, which is a big mistake. So kitu chingine itabidi tu this max width. Okay, sawa. Max width yetu itakuwa ni hiyo, isizidi hapo. Lakini sasa kwa nini ina overflow? So tutakachokifanya cha kwanza tuweke flex wrap ambayo itakuwa ni wrap itakapowezekana, and haijasolve kitu. So not here, take a flex wrap hapa juu. Okay, tutakachofanya tutapunguza size ya hizi image. So unajua tuna width and height, but these are aspect ratios. Hizi sio, hazitumiki tena kama mnavyozifahamu. These are aspect ratios. Okay, so we have our cards here, which is very nice indeed. And I'm gonna remove the source set. Alt yetu hii ita based on profile dot username. Okay, this for accessibility reasons. Okay, so at this side tutakuja kuweka information kuhusiana na huyu user. Lakini kitu cha kwanza, let me do something interesting. So I'm gonna do the styling, and on the styling nitakuja add border radius, which will be 50%. Voila, this is nice. And as usual, you know me, Have this, which is nice, and the object fit will be cover. Okay, I think it's great. Kwa kitu kama hichi. Okay, although picha hizi zimeharibu kidogo show ya, but nevertheless ujue tu kitu gani kinafanyika. So tutakuja ku add jina na information nyingine. So in content tengeneza some h3, I think. Here I'm gonna display profile dot username. Okay, let me make it a small. Good. And tupangilie vizuri hapa vitu. Justify content space around. No space between. And this style flex itakuwa ni 1. Okay, good. What we are missing, the gap. Gap 1 here. Great. So tayari tuna jina. For this, the color will be gray. Okay, and I'm gonna use the uppercase pipe, na hii pipe hatuna, which means illegal uppercase pipe. Okay, and now down here we're going to display a paragraph, okay, which will show profile dot dev ID, if I'm not mistaken. Very well then. And one last thing, align items at the center of the card. SD and I think we're done. So hizo ni zetu, but I'm going to remove these shadows. I think we don't need a shadow here. The avatar image, yeah. And wapi sijui nimeweka shadow hapa, tapunguza. Yeah, this is great. So tumevuta data, tumezi display, and also it is responsive. Wow, genius. So thank you for being with me, and this is a very complex tired tutorial, but hopefully sijai cancel tutorial hii for my bad habits. Nimefanya mistakes nyingi and it is a part of learning.
So na nyinyi mtaifuatiza, haijalishi ni ndefu kiasi gani, itawasaidia kupata vitu vitatu, we are not perfect. So utajifunza kitu kwenye tutorial hii na utajifunza kupitia makosa ambayo nimeyafanya kwa makusudi na kwa bahati mbaya, na hopefully tukirecap hii tutorial, mmeangalia na nilivyoandika style zangu, na nadhani mtakuwa mmechoka kutazama haya madude. Lakini nimejifunza kutengeneza services, nimejifunza kutengeneza kwa imports modules kwenye standalone components kwa mara nyingine, na namna ya kufanya subscriptions kwenye observables, na namna ya ku unsubscribe. Okay. Na pia nimejifunza namna ya kutengeneza private variable kwa kutumia hash instead of private, na namna ya kutengeneza environment folder pamoja na configurations, na namna ya ku add the object which carries the endpoint URL, na pia namna ya kutengeneza method kwa ajili ya kufetch the endpoint. Lakini pia kikubwa zaidi ambacho hamtaki kusahau, mmeangalia namna ya kufanya ku import provider HTTP client kwenye app.config.ts kwa wale ambao hawana app modules. So this is very important, now you have to consider it kwamba HTTP client module was deprecated kwenye Angular I think V17 ambazo zinatumia standalone, na V16 ambayo ilikuwa si haipo by default, lakini kwa wale ambao walikuwa na create kwa standalone kwa V16 pia, hii ni njia ambayo ya kuimport provide HTTP client. So thank you for being with me. This is our beautiful tutorial. Actually myself I'm tired and tuishie hapa. Karibu tena na Ismi Ramadhan Muhammad, karibu katika channel yetu ya TechSwahili.